Sio amina. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kutia somo kuhusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango, ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu anakujulisha mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine, ili Mungu apate kuokoa wewe na ombe na wengine. Leo tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto unatembea peku au unatembea unaazima azima viatu. Nimeota ndoto nimeenda kwa rafiki yangu naazima viatu, naazima viatu, au unatembea peku. Nini maana yake na tafsiri zake Biblia? Mungu anakujulisha nini? Unatembea umeibiwa viatu, umeibiwa utayari wako wewe hapo ulipokuwa unafanya hicho unachokifanya kwenye kazi yako, kwenye taasisi yako, kwenye huduma yako, kwenye kanisa lako, umeibiwa utayari wako. Mwambie shetani arudishe kwa jina la Yesu. Unaazima utayari, unatembea viatu unaazima azima, unaazima utayari kwa hicho, unaazima. Mtu anakuambia unaweza nikope, nikope, nikope kitu fulani, wewe niazimie kitu fulani, nataka kuanzisha kitu fulani. Unatembea na utayari usio wa kwako. Wewe niwe nikae hapa ili Mungu niwe nafanya hichi na hichi. Unatembea na viatu visivyokuwa na kwako. Omba Mungu upewe viatu vyako mwenyewe, utayari wako mwenyewe, ili kuendea ushindi wa hicho unachotaka kwenda kushinda. Unaota ndoto unatembea bila viatu. Sikiliza, ukisoma katika kitabu cha Samueli 50 na ngapi, 57, Samueli 17 37 hadi 54, 17 37. Biblia inasemaje wakati Daudi anamkabili Mfilisti ambaye alikuwa anaitukana jeshi la Mwenyezi Mungu la Waisraeli, anakwenda kumkabili kupambana naye, alikuwa hana viatu. Sikiliza Biblia inasemaje? Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Daudi alipokwisha kutaja sifa zako hizi, Mwenyezi Mungu alinipigania na simba na dubu, hata huyu Mfilisti nitamkabili, nitamuua. Hakujua kwamba Sauli angempa vitu kama viatu, angemwazima kwenda kumkabili Mfilisti. Sikiliza, Biblia inaenda kusema, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani ya kumkinga na mashambulizi ya silaha, akamvika dirii kifuani ya kumkinga na upanga, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake. Hivi vyote akavijaribu kwenda, vilikuwa vya mfalme Sauli, la vya kwake sio Daudi. Daudi alikuwa mchunga kondoo tu, maana alikuwa hajavijaribu, hajawahi kuvizoea yeye, sikuwa sio mwanajeshi. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi maana sikuvijaribu. Akaona ni mzito, ni vizito, ni mzigo, yani vitu vyenyewe vya kijeshi vina kilo, ambaye Daudi alijaribu kusogea na kujongea kwenda kumkaribia yule Mfilisti, alijua kabisa atashindwa. Avaa, anatakiwa aende na utayari wake wa Mwenyezi Mungu, wa jina la Mwenyezi Mungu atamshinda. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Vua na wewe utayari wako uliojaribu, ulioazimishwa au utayari usiokuwa na kwako, ili Mungu akuvike wa kwako ili akutumie kwenda kushinda hapo unachotaka kwenda kushinda kwenye biashara yako, kwenye taasisi yako, kwenye uchumi wako, kwenye kanisa lako. Vaa utayari wako. Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake, yeye alikuwa mchunga kondoo, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji. Mawe matano ni huduma tano, ilikuwa inawakilisha za Mungu za alizoziachilia kwa watumishi wake. Akayatia katika mfuko wa kichungaji, alikuwa anachunga, alikuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake. Biblia inasema hivi, unatakiwa uvae utayari wako. Daudi alivua mavazi ya mfalme kwa kuwa ilikuwa mazito. Hata wewe Mungu anataka utafute utayari wako. Umepoteza wapi? Hapo ulipopoteza viatu vyako wapi? Kwenye biashara yako, taasisi yako, kwenye kanisa, nani aliiba? Aliyekuibia mwambie shetani, rudisha, achilia kwa jina la Yesu. Wala usitembee kwa utayari wa kuazimazima, kwa kuazimazima. Hujachelewa bado, kimkiri Yesu kinywa chako Bwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka. Omba rehema, omba toba, ili Mungu akusaidie kuvuka hapo. Uvae viatu vyako, virudishwe viatu vyako kwa jina la Yesu. Asante kunisikiliza. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia, usiache kusubscribe hapo, bonyeza kitufe cha kengele kwenye simu yako ili Mungu anakujulisha upate kujua muda sahihi na wakati sahihi unapokwenda kwenye ushindi. Uwe na viatu vyako, usiazime azime. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu atujalie, una wakati mwema. Amen.